Kwa jina naitwa Francis Alfred, ni mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho. Leo nimewaita hapa kwa ajili ya kuongelea msimu wa pili wa mbio za korosho maarufu kama Korosho Marathon. Na nieleze kwamba mbio za korosho ni mbio za hisani kama ambavyo zilivyo mbio zingine ambazo kimsingi hizi mbio zimeasisiwa na zinatekelezwa na bodi ya korosho kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika mikoa ya kusini hususan Mtwara na Lindi. Na lengo kubwa la kuanzisha mbio za korosho ni kwa ajili ya kufanikisha maendeleo ya zao la korosho, kwa maana tasnia ya uzalishaji wa tasnia ya korosho. Na tukiongelea maendeleo ya uzalishaji wa korosho tunamaanisha kuanzia kwenye swala la uzalishaji, ubanguaji pamoja na dhana ya masoko kwa ajili ya kuwa na soko la uhakika la korosho. Korosho Marathon tumejipambanua zaidi katika kuhamasisha ulaji wa korosho hapa nchini, lakini ikiwa ni lengo la kuongeza matumizi ya zao la korosho pamoja na bidhaa zitokanazo na korosho. Kama vile mnafahamu kwamba korosho ina bidhaa nyingine kama vile kuna tuanzishe pia kuna waini au tuseme mvinyo, kuna sharubati, kuna maziwa ya korosho na bidhaa zingine. Kwa hiyo lengo la Korosho Marathon tunakwenda kuhamasisha ulaji wa korosho pamoja na bidhaa zitokanazo na korosho. Hilo ndio lengo kubwa la mbio za Korosho Marathon. Na kama mnavyofahamu, malengo yetu sisi kama bodi ya korosho, lengo letu ni kuongeza uzalishaji kufikisha tani 700,000 ifikapo mwaka 2025-26, pamoja na kuongeza ubanguaji kufikia 60% kutoka 10% tulionayo sasa hivi tufikia 60% ya uzalishaji wetu. Kwa Korosho Marathon inakwenda katika kutekeleza malengo haya pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa na soko la uhakika na endelevu la zao la korosho kwa kuhamasisha ulaji wa korosho pamoja na bidhaa zitokanazo na korosho. Sasa pamoja na hilo lengo, lakini pia tunakusanya fedha. Kama mnavyofahamu, mshiriki yote atakayeshiriki Korosho Marathon anachangia shilingi 30,000. Lakini pia tunao wadhamini ambao tunategemea watatuchangia katika mpango wetu wa mbio za Korosho Marathon au mbio za korosho. Kwa hiyo pamoja na malengo hayo ya msingi, zile fedha tutakazozikusanya kutoka kwa wakimbiaji watakaoshiriki, kutoka kwa wadhamini, tutazitumia katika makundi makubwa mawili. La kwanza ni kuwezesha vikundi vya ubanguaji hususan vya wanawake, vijana na walemavu, kuwawezesha kwenye upande wa mashine na vitendea kazi, ili basi tunapoongelea swala la uongezaji thamani, haya makundi ya vijana, wanawake na walemavu tungependa pia wawe sehemu ya kunufaika na ongezeko la thamani linalotokana na ubanguaji. Lakini pili, kama mnavyofahamu, asilimia zaidi ya 80 ya korosho zote zinatoka katika mikoa ya Mtwara na Lindi. Na kama mnavyofahamu, katika jamii yoyote elimu ni jambo la muhimu sana. Kwa sisi kama bodi ya korosho, kupitia mbio za Korosho Marathon tutakwenda kusaidia katika kutatua baadhi ya changamoto za elimu. Kwa sehemu ya fedha itakayopatikana kutokana na makusanyo ya michango ya washiriki pamoja na wadhamini, tutakwenda kununua madawati kwa ajili ya shule za msingi ambazo zina changamoto ya madawati katika mikoa ya Mtwara na Lindi.
Naitwa Reverend Ngaiza, ni kaimu mkurugenzi wa masoko na udhibiti ubora, Bodi ya Korosho. Lakini katika tukio hili mimi ni mwenyekiti wa kamati niita ya kitaifa ambayo inahusisha watumishi mbalimbali kutoka sekta binafsi na sekta ya umma. Katika maeneo ambayo tumejikita zaidi ni namna gani tumejipanga sisi kuhakikisha kwamba wadau wote wanakuja pamoja katika hili. Wapo wanaojiandikisha kwa kuchangia 30,000 kama gharama ya kushiriki, lakini wapo ambao wanashiriki kama sehemu ya udhamini, lakini pia wapo ambao wanashiriki kama mabalozi. Na lengo letu tuiambie tu dunia kwamba tunataka wafahamu kwamba korosho sasa kupitia hii Korosho Marathon, korosho ni zao ambalo linategemewa zaidi kiuchumi kwa wananchi walio wengi hapa Tanzania.
Mimi kwa jina naitwa Engineer Sebastian Kiyoyo, ni mtaalamu wa masuala ya viwanda, Bodi ya Korosho. Lakini kwa tukio hilo la Korosho Marathon, mimi ndio katibu wa Korosho Marathon.
Ya mwaka 2023 ambayo tunaelekea kuifanya Korosho Marathon itafanyika tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu na itafanyika hapa hapa mjini Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Kwa hiyo namna mwananchi anayetakiwa kushiriki katika Korosho Marathon anatakiwa ajisajili na kulipia kiwango ambacho kimetajwa na viongozi wenzangu shilingi 30,000. Hii 30,000 ni ada ya ushiriki kwa mbio zote. Atakaye kimbia kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5, kila mmoja atachangia shilingi 30,000. Na akichangia shilingi 30,000 sisi tutampa, atakapokuja kwenye ushiriki atapata t-shirt, beds, beats alafu na medals, na atakuwa katika zile medal, vile vifaa vyake vyote tunamwandalia pia na kabegi kadogo ambako ataweka accessories zake mle ndani.
Kwa majina naitwa Bwana Mohamed Kemkem, ni mwenyekiti wa branding na promotion ama uhamasishaji kupitia kamati ya Korosho Marathon msimu wa pili 2023. Nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha wanahabari wote kushirikiana nasi katika kuelekea mbio hizi za Korosho Marathon ambazo zinatarajia kufanyika Septemba 2 pale viwanja vya Nangwanda Sijaona. Kama tulivyoweza kusema, msimu huu wa pili umejaliwa kuwa na mambo mbalimbali makubwa yenye tija na ya aina yake na ya kipekee. Lakini tukitazama katika msimu huu, matarajio ya Septemba 2 katika siku ya Korosho Marathon yataweza kunogeshwa na Wasafi Festival, kwa maana ya kwamba Korosho Marathon ya mwaka 2023 asubuhi itashirikiana na Wasafi Festival, kwa maana ya kwamba tutashiriki kwa pamoja katika viwanja vya Nangwanda, na baadaye jioni kutakuwa na tamasha kubwa la Wasafi Festival. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mabadiliko ambayo tumeyaweka ili kuongeza uhamasishaji na kuwatamani watu wa Mtwara, Lindi na Ruvuma pamoja na Tanzania kwa ujumla waweze kushiriki na kujiongea katika eneo hilo, lakini pia kuweza kujisajili kwa ajili ya Korosho Marathon na kushirikiana nao kwa pamoja.